Yaani hawa kama Farabati ni mtoto mdogo ametangulia stendi na mabegi afu nauli nayo mimi.
Captain Kizinga, mambo vipi?
Bana poa vipi ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Au joto linaanza kupanda maana wanawataka bwana. Wanautaka. Unacheka nini Kizinga?
Nacheka bana, nacheka kama mazuri. Unajua kwa sababu gani? Hawa watu hawajaanza leo. Yaani kila anapokaribia mechi ya Simba na Yanga wao wanakuwa na kikosi bora, lakini inapomalizika ile mechi ndio tunapokwenda kusikia milio tofauti. Unaelewa? Kwanza wanatakiwa wajitafakari vizuri, wajitathmini vizuri. Timu unayo? Yaani haya maneno unatakiwa uzungumze baada ya mechi ya Yanga kumalizika, ndio uone kipimo cha wachezaji wako kweli ni kipimo kizuri, ni wazuri au wakina Libasa Gwaye, wakina nani wote wazuri. Baada ya mechi ya Yanga kumalizika, unajimaliza kwa mechi ya KMC. Kabla ya kucheza na Yanga, wakikutana na hizi timu zingine wanawafunga goli 3, 4, 5, 3 ngapi, 2, lakini wanapokutana na Yanga wanakwenda kukua kisiki. Sasa tunawauliza, je, hawa wachezaji mnaowazungumzia nyinyi kwamba ni kikosi bora, wachezaji wazuri, umecheza na KMC unakuja kutupigia makelele mji mzima. Wameenda mbali sana mpaka wale wahalifu wanakwambia hii mechi tukabidhiwe sisi.
Wale wahalifu, wahalifu wapi unaowazungumzia wewe Kizinga?
Ukishaanza kutoa tuhuma, kumtuhumu mtu, ukaleta taharuki kwenye klabu, klabu ikachanganyikiwa, ikatoa taarifa kwa umma mbili, huko sikuvurugwa huko.
Yaani klabu ilichanganyikiwa?
Hey, ulishawahi kuona wapi klabu inatoa taarifa kwa umma mbili? Taarifa ya kwanza ya bodi ya wakurugenzi, taarifa ya pili ya uongozi wa klabu kwa maana ya mwenyekiti. Unatoa taarifa kwa umma mbili kwa watu wachache tu, alafu ndani ya muda mfupi wanakuja mbele ya watu wanaomba radhi. Ina maana hao si watu wa ovyo tu, si umeelewa? Kwa hiyo watu kama hao wanakuja wanasema viongozi wawapatie wao mechi hiyo, alafu wewe ukishapewa mechi unafanya nini? Kwamba wewe ndio unacheza, unaiweza? Yanga ni next level. Yanga ni timu ambayo yani tunazungumza watu wa kutupa challenge ni National Ahli, timu za klabu bingwa. Nazo timu ambazo zinaweza kutupa challenge sisi ni timu ambazo kama National, FAR Rabat na zingine zote, Mamelodi. Hizi ndo timu ambazo sisi tunaweza tukacheza nazo tukaona zinatupa challenge. Kama ulivyoona FAR Rabat, tumecheza nayo nyumbani tumemfunga. Tumeenda kwao dakika za mwisho kabisa ndo anakuja kupata matokeo, tena kwenye mvua kubwa mno. Vinginevyo kama sio ile mvua ile, sisi wale tulikuwa hawatufungi. Sasa wale ndo wanatakiwa kutupa sisi challenge. Wewe Simba wewe unamchallenge nani? Yaani kabla ya yani kwanza nimeumia na nimevurugwa kweli. Yaani kuona mashabiki wa Simba wanatupigia kelele mji mzima. Unaitaka Yanga? Niwaambie mashabiki wa Simba, futeni kauli zenu haraka iwezekanavyo. Huwezi kusema unaitaka Yanga kabla ya kumtaka Yanga. Paza sauti unamtaka Mtibwa, paza sauti unamtaka Azam. Kabla kunifikia mimi kuna wadogo zangu wako chini huko, watoto wenzio, nenda kazungumze nao kwanza ndo unifuate mimi. Huna uwezo. Mara 6 mfululizo ushawahi kuona wapi? Kipindi chote hicho walikuwa wapi? Wakati mimi nawafunga goli 6.
Wanasema sasa hivi wamejipata.
Wamejipata kwa lipi? Kwa kumfunga KMC?
Hujawaona wakina Libase,
Yaani unamfunga KMC unasema umejipata.
wakina Ino Luemba wanateleza.
Nimewaona. Kabla ya kucheza na Yanga kuna mchezaji alikuwa anaimbwa sana, Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua, Ateba Mbida, mpaka Ateba mwenyewe anazungumza, anasema mimi nakwenda kuwafunga. Si ndio? Kilichotokea kilikuwa kitu gani? Mkandaji mpaka anapewa jina la mkandaji, Kibu Dennis Prosper alikuwa wapi? She unaitaka Yanga sawa, wewe unaitaka Yanga, umefanya mabadiliko gani katika safu yako ya ulinzi? Kapombe umemuondoa?
Kapombe bado yupo.
Yupo.
Sasa unacheka nini?
Mimi nimeuliza tu safu ya ulinzi.
Kwani kuna shida gani kwa Kapombe?
Nani uliyemweka pale ambaye anaweza kaizuia safu ya Dar es Salaam Young Africans?
Mchezaji mkongwe.
Nani?
Nikuulize wewe, we mtu wa mpira, nani? Kwa sababu kama ni Rushine De Reuck yupo, wakati inaadhibiwa timu alikuwepo, si ndio? Shomari Kapombe yupo, wakati timu inaadhibiwa yupo, mara sita. Sawa. Huyu uliyemweka mbavu ya kushoto ni nani? Ambaye mimi nilimwacha akaenda alikokwenda nako thamani hakuna, wewe umechukua wewe. Yaani huyu ndo anaenda akamzuie Pacome. Yaani huyu ndo aenda akamzuie Buba. Yaani huyu Kapombe akamzuie Buba. She, kwani serious kwenye mpira? Kuna wakati mpira mnatakiwa muupe heshima yake. Yaani wewe unamfunga KMC ambaye yuko dhaifu la hali, halafu unaitaka Yanga. Serious. Wewe ambaye kwenye michuano ya kimataifa umegawa utamu kila kona, unamtaka Yanga.
Na jana niliona wamejaribu kulinganisha kati ya Gueye pamoja na Okello kiwango chao. Naona wakataja namba. Kwa upande wa namba Okello abebwi sana kama vile anavyobebwa Libasse Gueye.
Aliyeuliza swali anamuuliza Okello, anamuuliza na Libasse Gueye. Yaani unawatofautisha au unataka kulinganisha viwango vya hawa wachezaji. Alafu huyu anayejibu swali anataja namba. Umeelewa? Mimi unaniuliza swali kwamba Okello ana goli ngapi? Na wakati mimi ninachojua sina, hana hata goli. Unataka nikujibu nini? Hana goli. Wakati yeye hana goli, mchango wa Okello wewe uwanjani huuoni. Si ndio hawa mashabiki wa Simba waliokuwa wanamuimba na kumlilia Okello? Wamemuimba na kumlilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi anayoifanya. Mchango wake sisi ndo tunaujua. Wewe subiri tu tarehe moja ifike tukunyooshe.
Lakini kwa upande wako wewe Captain Kizinga, ukiuliza Libasse Gueye pamoja na Okello viwango vyake.
Okello ni mali, ni mchezaji wa kiwango cha juu. Sawa? Hata wewe nikuulize, mchezaji ambaye ameshiriki kwenye michuano ya AFCON na mchezaji ambaye hajashiriki kwenye michuano ya AFCON lakini taifa lake lilikuwepo kwenye michuano hiyo, wewe unaondoka na yupi?
Hilo swali kwangu.
Hey.
Mimi nalirudisha kwako.
Sawa, mimi naondoka na mchezaji ambaye ameshiriki kwenye michuano ya AFCON, michuano mikubwa kabisa.
Uangalie ukubwa wa taifa na ufinyu wa nafasi.
Achana na kuangalia ukubwa wa taifa, fanya usajili kulingana na mchezaji, namba zake, amelisaidia vipi taifa lake. Wewe unaenda kuchukua mchezaji hata kwenye timu ya taifa hayupo, alafu unakuja kumlinganisha. Yaani unajua kuna watu wanaokosea sana mpira heshima. Yaani wewe huyu Libasse Gueye unamfananisha na Okello, mchezaji ambaye kwenye michuano ya AFCON hayupo, unaenda kumfananisha na mchezaji ambaye ndo lulu ya taifa la Uganda, Starboy. Nimelia sana jana, nimelia sana.
Pole sana.
Hawa mashabiki wa Simba tunakoelekea tutakuja kuonana wabaya. Tutakuja kuiomba serikali ikatuletee waganga wakuu wa hospitali ya kupima afya ya akili. Huwezi kujitokeza hadharani wewe shabiki au mwanachama unamsema tajiri alafu unakuja kuomba radhi. Unajua hii timu ifikie hatua wachukue hatua za kisheria, kwa sababu hawa wanasababisha wao ndo wadhalilike. Hawa ndo wamesababisha mpaka tajiri achanganyikiwe aende kucomment kwenye ukurasa wa klabu.
Yaani kucomment ni kuchanganyikiwa.
Wewe unaona uko sawa hiyo? Kiongozi unaweza ukaenda kuuliza swali kama lile? Yaani tajiri anakwenda kuuliza kwenye comment pale, anasema transformation imefikia wapi? Nikuulize wewe, tajiri kabisa ambaye ndo mmiliki wa 49%, unaweza ukaenda kuuliza swali hilo kwenye comment kwenye ukurasa wa klabu? Yaani ukitegemea nani akujibu? Admin. Swali kama hilo linakwenda kuulizwa ndani kwenye vikao, alafu ukisema wewe unauliza hilo swali, ina maana wewe yanayoendelea ndani ya klabu huyajui. Transformation inavyokwenda wewe hujui. Majibu yakija wewe haupo. Wewe unaonekana uko mbali na hii familia. Waache, toka. Waache timu yao. Yaani kitendo cha kuuliza lile swali kinatufikirisha sana watu wa mpira. Mo uko na timu au uko nayo? Hawa vijana waliokuja kuongea haya maneno na wao wametufikirisha.
Ndio.
Jana wameonekana wameenda uwanjani na mabaunsa.
Kwa sababu ya usalama.
Mechi ijayo waende na mabaunsa zaidi, kwa sababu wale wa jana walikuwa wanaonekana kuzidiwa na walikuwa wanapigwa kweli.
Bounce.
Wao na mabaunsa wao jana walikuwa wanapigwa, mimi nilikuwa uwanjani. Bahati yao mimi nimetokea pale nikaamua ugomvi. Hey. Mashabiki wa Simba walivyoniona kapteni, mimi nanyosha mikono hivi. Nawaambia jamani, ndio wakatulia. Lakini vinginevyo Dr. Mo na wenzako walikuwa wanapigwa wote wale. Huwezi kwenda kuwakashifu viongozi wa klabu alafu baada ya dakika mbili unakuja kuomba msamaha. Are you serious? Unaweza ukawaambia watu kwa nini umeomba msamaha? Wamekuita wewe peke yako au wamekuita na wenzako?
Wamesema walikuwa na jazba.
Wale waliitwa, kilichotokea matokeo yake ndo yale. Kwa nini mmeitwa wenyewe wawili, sio watatu? Huko tuachane nako.
Bwana Captain Kizinga, tuelekee sasa kwa upande wa Young Africans pale Zanzibar, karata yao ya mwisho, mchezo wa mwisho katika group stage wakimaliza na JS Kabylie. Nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Kwanza ashinde mechi yake, aombe dua na sala pia kule Ahali dhidi ya FAR Rabat, matokeo yawe mazuri kwa upande wa Ahali. Simba nao wanasema watacheza mechi zenu, mmejiandaje?
Kwanza maandalizi ni makubwa mno. Nitumie nafasi hii kuwaondoa hofu sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wapo wengi ambao wamekata tamaa, lakini hutakiwi kukata tamaa kwenye maisha yako, ni sumu kubwa. Yaani wewe kukata tamaa kwenye maisha yako ni sumu kubwa. Simba ukiwasikiliza vizuri wanataka kujifananisha na sisi. Yaani wewe mtu ambaye umeshakufa, mimi ni mgonjwa nipo kitandani bado napumua, unataka kunilazimisha na mimi nimekufa. Si umenielewa? Watu wanaendelea kufanya matibabu, mimi niinuke. Wewe umeshakufa tayari, Simba umeshazikwa. Kwenye hii michuano wewe haumo. Hata ukioga mjini uendi. Sasa wewe unataka tufanane na mimi? Mimi nafasi ninayo. Kila kitu kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea. Yanga tuna uwezo wa kumfunga JS Kabylie nyumbani kwa idadi ya goli tunazotaka sisi, 3 mpaka kuendelea juu, kwa idadi ya goli tunazotaka sisi.
Kwa idadi?
JS Kabylie hana tofauti na Simba, hana cha kupoteza. Hata ashinde goli 100 aendi kokote, si ndio? JS Kabylie tuna uwezo wa kumfanya tunavyotaka sisi. Kama tuliweza kumsurubisha CR Belouizdad, tukawa tunahitaji magoli 4, sisi ndo tumepanga tunataka 4 na tukazipata 4. Sisi ndo tunapanga tunataka goli 3 kwa JS Kabylie. Siku ya Jumatatu tukutane kaburi moja kwa ajili ya kwenda kuzungumza kile nilichosema na kuahidi, na uhakika 100% Yanga tunakwenda hatua ya robo finali.
Tatizo Captain Kizinga, mtu anacheza na udugu wake.
Hawana undugu. Nataka niwaambie wana Yanga na kuwatoa hofu kwa mambo haya. Jambo la kwanza, National Ahly na wale FAR Rabat au watu wa Morocco wana ugomvi mkubwa mno. Jambo la pili, FAR Rabat aliingiza kisu uwanjani. Ukiingia na silaha kama kisu uwanjani, kwa maana ya kwamba wewe unakwenda kutaka kuhatarisha maisha ya mwenzako, si ndio? Hukushuhudia kisu kinagombaniwa katika ile mechi? Wanakigombania kisu. Kile kisu, kwa wale wasiojua, kipo aina, kuna visu fulani vinaitwa patasi. Patasi ni kile kisu ambacho hakina ncha, kimekaa kama koleo mbele huko. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo vile visu kile kimeonekana kiko uwanjani, kimetoka kwa mashabiki. Dhamira yao ilikuwa ni mbaya. Wale watu wametoka pale, usalama wao ulikuwa ni mdogo, wameondoka. Hilo ni jambo lingine. Jambo la tatu na la mwisho kwa mwana Yanga, ukae ukiwa na matumaini. National Ahly akiruhusu kufungwa ule mchezo, moja kwa moja anakwenda kushika nafasi ya pili, na ni kitu ambacho yeye hayuko tayari kuona taifa lake aliwakilishe yeye akiwa nafasi ya pili, jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ni waondoe hofu wana Yanga, twende Zanzibar kwa wingi sana. Twende Zanzibar, usije ukaingia majuto kwamba kwa nini nimeshindwa kwenda Zanzibar kwenda kufuzu hatua ya robo finali. Mimi naamini, mimi natoka hapa nikiwa na 100% na kwenda kufuzu hatua ya robo finali Zanzibar, na kwenda kushangaza umma wa Afrika, na kwenda kuwastajabisha Wana Simba wengi ambao dua zao na sala zao wanaiombea Yanga isitoboe. Yaani wao wanajifananisha na sisi. Wewe si hatufanani na wewe. Wewe mbovu, wewe sio kama sisi. Wewe ndo kwanza sasa hivi umeamka unaanza kujenga timu. Mimi nishaijenga muda. Na mimi nakwambia nakufumua kweli tarehe 1. Yaani mimi napiga sehemu hizi. Naingia robo roi waume. Naenda kumbutua tarehe 1. Watatokea wapi? Na hili nimeshawahi kulizungumza. Baada ya mimi kuingia tu robo finali na nikamfunga Simba tarehe 1. Barua tayari tumeshaandaa kwenda kuwaomba TFF na bodi ya ligi watutafutie sehemu ya kwenda kucheza na watu wenye uzito size yetu. Kama ngumi tu. Wewe una kilo 30 Mandala ukapambana na Kizinga mwenye kilo 100. Sitakuua mimi, sitaki kesi. Tutaandika barua, tumeshamwambia Engineer Hersi, tunaandika barua ya kuomba uhamisho. Hatuwezi kukaa tunacheza cheza hapa. Simba kacheza na watoto wenzake Mtibwa huko. Wewe umeshindwa kumfunga Mtibwa unakuja kunitambia mimi. Yaani hawa kama Farabati ni mtoto mdogo ametangulia stendi na mabegi afu nauli nayo mimi. Ndio nakwambia.
Nauli anayo Yanga.
Yaani Farabati mtoto mdogo kwanza halali na hela. Farabati halali na hela ni mtoto mdogo kwetu. Hilo la kwanza. Jambo la pili ametangulia stendi afu nauli nayo mimi.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana.